Ndakenirio nĩ mũthuri ũrĩa wangorire Jorodani Tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai.
Ngathaitha Ngai. I tell you mpenzi mtazamaji, kama ilivyokuwa wiki iliyopita na tukakuahidi ya kwamba pia katika wiki hii tutakuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Njeru Thiga akitueleza vile ambavyo aliweza kupatana na huyu Mwokozi Yesu Kristo, lakini kabla ya kupatana naye akawa ameingia katika mambo mengi sana, na mambo yote haya yalikuwa yametokana na hali ya umaskini kule nyumbani. So he was trying to make ends meet, and because of that akajipata amekuja jijini Nairobi and of course in Nairobi akafanya kazi mbalimbali, ikafika mpaka na mahali akakwenda Eastleigh. Life became so crazy, hangeweza mpaka kuafford kulipa house rent, okay? Akajipata analala katikati ya kioski hichi na kingine, anaweka karatasi juu. Alafu aliporudi kule Murang'a, sasa ndivyo akaweza kukutana na vijana waliokuwa wamelelewa kwa pamoja katika kijiji hichi, na akagundua kwamba these guys were having a lifestyle of their own. And so what did they do? Wakamuintroduce katika hayo maisha na akaanza kuingia katika mambo ambayo kidogo yanakanganya. Njeru Thiga, last week hatungemaliza the whole testimony, but now we are here.
Ni kweli.
Tuliachilia wakati ambapo ulirudi ushago.
Yes.
Utakwenda deeper kiasi kipi?
Nitaingia zaidi, nitakunywa pombe zote ambazo zilikuwa zina exist wakati huo. Kulikuwa na pombe zilikuwa za maziwa, za uji, pombe za maziwa, pombe za turugi, hiyo strong tulikuwa tunaita diesel, tulikuwa tunakunywa. Ingine ilikuwa inaitwa kantata. Hata nilitaja hiyo kantata siku moja, rafiki yangu akaniambia ulikunywa hiyo kantata? Nafikiri ndio pombe ile ilikuwa kali kali, hiyo lazima ungegonga hivyo, ungefanya namna hiyo.
Unasikia everything, yeah.
Na kuambia ilikuwa inafungua kila mahali na ni mbaya sana hiyo kitu, hiyo ni mbaya.
Crazy. Yeah.
Na zote, aina zote.
Wazazi hawashindwi ni nini mtoto wetu?
Mamangu mzazi juzi amesema alikuwa anafikiri ni ugonjwa wa miguu, ninagojekanga. Hajua hawajai kufikiria mtoto wao anaweza lewa. Isipokuwa sasa babangu siku moja kuna kampeni tulianza nyumbani mbaya ambayo sasa haiwezi kuisema hapa sana sana. Hiyo kampeni mbaya sasa ilikuwa kitu mbaya mbaya, haiwezi tajwa hapa.
Yeah.
Ndio ilifanya babangu mzazi asikie niko kwa hiyo kikundi yenye inafanya kampeni mbaya. So yeye akatafutana na mimi,
Anaambiwa na watu.
Akawekelea panga, akasema nyumba yangu ni ya Mungu, kuku ni kwa Mungu, na mtu asipo, saa hizi unasikia ile sauti ya baba, asiporekebisha.
Yeah.
Alikuwa analia, babangu anasemanga hivyo, mtu asiporeke, unaona panga ikifanywa hivyo na haku, unajua yeye huyo mzee ametuchapa tukiwa wakubwa, so lazima ungerekebisha.
Yeah.
So venye niliona nikahama, nilisema sasa siwezi onyesha mzazi, lakini bado kabla nihame kuna vitu vingi sana ambavyo nilifanya.
Yeah. Ukahepa huko. What is this one main that yeah.
Maana vitu sana sana mambo na hizo vitu nimetumia, nimeonyesha bangi ndio nilitumia zaidi. Bangi, maana yes, maana nilikuwa ninaona pombe hainileweshi.
Wewe.
Alafu bangi kitu moja ilifanya nipende bangi, mimi kule kwetu nyumbani hakukuwa na furaha azin, kwa sababu tuko na ni shida, na nilirudi nyumbani. Sasa furaha hakuna. So bangi ilikuwa nikikunywa naona ninacheka. Ninacheka.
Unaona ni kama inakusaidia.
So ninaona nina furaha. So kuna jamaa alikuwa hapo ambaye alikuwa ananiita Wakini. Wakini ni kusema rafiki.
Rafiki ya.
Yeye tulikuwa tunaitana hivyo, Wakini, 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 Wakini ni kusema rafiki. So hiyo bangi baadaye ilirejista kwa akili yangu kwamba inaitwa Wakini. So kila pahali nikienda Ilikuwa inaniita Wakini.
Unasikia sauti?
Sauti ya sasa ya bangi yenyewe. Nikivuta inaniongelesha, inaniita Wakini.
Au.
Hata tukienda mahali kwa njia. Juu kuna wakati nilifika pahali nikisalimiwa na watu wananiambia Njeru, habari yako. Mimi singesalimika saa hizo. Hii bangi ilikuwa inanigojea niende kama mita 100. Ndio nasikia sauti, Njeru habari. Na mimi nasema mzuri sana. Lakini mwenye amenisalimia hakuna. Ilinitesa, ilinitesa, ilikuwa inangojea tu wakati watu wamelala ndio ninaulizwa. Inangojea, mamangu ananiambia Njeru amuka sasa, oh, nikiwa sasa kwa kachumba changu, amuka ukule. Hiyo kitu inangojea wakati tu watu wamelala ndio ninasikia Njeru amka ukule. Juu ilikuwa inanishikia vitu hivyo. Katika my event watu walikuwa wanasherehekea, oh, MC anachekesha highway, mimi siwezi kucheka hata tukiwa na marafiki wangu.
Uko tu hivi.
Watu naona wamecheka, wamecheka katika mambo. Hata saa hizi kuna mtu ananitazama saa hii lakini haelewi hivi kenye ninasema. Hivyo ndivyo ilikuwa. Tukiwa kwa pahali watu wameongea, wakiwa wamekaa wanacheka, wanacheka. Mimi saa hizo sijui ni nini ilikuwa inanishika, ni kama ilikuwa inashika kamshipa fulani. Sasa mimi niko hivi, watu wamecheka, watu wanacheka kama venye unacheka saa hii. Watu wamecheka kama venye mtazamaji anacheka hata yeye. Watu wamecheka, mimi sicheki, sikucheka. Nikitoka hapo, wacha nikuambie, nitangojewa nikiwa peke yangu. Nakumbuka pahali tunakuanga na nyuki kule nyumbani. Pahali hiyo bangi ni kama ilikuwa inanituma hapo. So nilikuwa ninaenda nikikaa hapo ndio nitacheka tu mara moja, naona tukiwa na wale, nasikia kile alisema nacheka.
Guy.
Ilitesa sana. Nilikuwa ninalima shamba.
Oh my God.
Maana nilikuwa ninaona nikichimbua hivi inaniita Wakini. Unaona kwenye umelima hakufanani na kule hujalima. Si ujaribu ndio kote kufanane. Nikiangalia inaniambia Wakini, unaona kume hakufanani, hakufanani. Ninalima, ninalima ndio kufanane. Kufanane kabisa, kufanane kabisa Wakini. Kufanane kabisa, kufanane.
Yani you became a slave.
Yake kabisa. Ilinitesa hii kitu. Na nilikuwa nikifanya, nakumbuka siku moja nilikaa, unajua nilikuwa unaona hivyo nilikuwa nalima. Ni venye nilikuwa nasikia vizuri. Juu hiyo kitu, hiyo bangi kama nigelewa kama nachiba hivi, hivyo ndivyo nitafurahi nishinde nikifanya. Na singeweza kuacha.
Ai!
Nakwambia ninakumbukanga siku moja mama mmoja alinisalimia nikiwa nayo kwa mdomo. Akahappen kuniuliza kitu. Nikasema hapa, badala niseme hapana moshi isitoke, nikatingiza kichwa. Nilipotingiza kichwa, unajua kenye nilikuwa ninafanya wakati nimelewa singeacha. So si nimetingiza kichwa hivi, nakwambia nilijaribu kusimamisha kichwa, najaribu kukiweka hivi kwa barabara watu wasijue mimi nimevuta bangi. Inaenda mara mbili. Njeru niki? Njeru ni nini?
My God. Guy.
Siachi. Siachi. So nikaishika bangi na kuambia ilipeleka paka mikono. Ninapeleka tu. Ndio nilienda nikajificha kwa shamba ya wenyewe. Ikaniita Wakini. Si watu watafikiri umeenda haja huku.
We.
Unaenda haja kubwa kwa shamba ya wenyewe.
Oh my God.
Sasa nilijua nitafanya nini, lakini hata nikiwa nimejificha kichwa inaenda tu. Nilienda nikaiweka katikati ya migamba
Ya ndizi.
Migamba ile ya ndizi. Sasa hapo ndipo niliweka kichwa, Ndio nikangoja, nikagojea mpaka nasikia inafanya hivi tu kwa hapo ndani, lakini haiendi.
Na si ungekuwa mwendo wazimu gai.
Sasa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa karibu kuwa.
Mungu tu akakuhurumia.
Ndio maana hata kuna mtu alikuja wakasema wewe utaharibiwa na hii kitu, lakini baadaye kukata mambo mingi sana nimefanya. Sasa ile kitu baya zaidi ilipa ya nyumbani ni wakati iliniambia tulikuwa tumeenda mahali kwa kuchimba shimo ya kupumzisha mzee, mtu alikuwa ametuaga kule nyumbani.
Mtu. Okay. Okay. Yeah.
So sisi tulipomaliza kuchimba shimo ndio sasa tupumzishe yule mtu. Unakumbuka vijana wenye wanaenda kuchimba, eh? Sasa baada ya kuchimba kuna venye tulipewa mchele tukule, ile chakula ya watu wenye
Yeah, wenye ambao wamechimba kaburi. Ndio.
baada ya kuchimba ile kaburi, inaitwa kaburi. Baada ya kuchimba kaburi, sisi tumekaa tunakula. Baada ya kukula ikaniita ile jina, wakini, wakini, kwani nyinyi ni wajinga aje? Si ni nyinyi munakula alafu muende mkaoge? Nikasema eh. Alafu mtaoga na ni nani wanarudishanga mchanga mazishi ikiisha? Ni sisi.
Ni sisi.
Sasa kabla ya hiyo, bahati mbaya ama bahati mzuri, mwili siku hiyo uliletwa mapema.
Mapema.
So ulipoletwa mapema, hii nyumba ya huyu mtu alikuwa ameaga ilikuwa peke yake.
Au. Aha.
Sasa nao wenyewe walikuwa pahali bali kidogo, kama tuseme, yani walikuwa hapo juu na huyu jamaa alikuwa hapa chini pahali sasa ka nyumba yake ilikuwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hawakujua, wale hawakujua kenye kitaendelea. So mwili umeletwa hapa nje ya kanyumba haka.
Yeah.
Kwa hivyo hawawezi unajua mwili hauwezi wekwa kwa nyumba ya wenyewe. So imeletwa kwa nyumba yake, hakuna mtu huku mwingine.
Yes. Yes, yes.
Hiyo inakuwa bahati mbaya sana. So bangi imeniambia si ushike hao watu wote, badala ya mfanye kazi mara mbili, muzike mwili alafu muende muoge mara moja.
Ay, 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 ay.
Mimi nikaambia watu wawili hapa, nyinyi mnaonaje? Juu nilikuwa ninaijibu umeongea vizuri.
Aha.
So sisi tulienda tukafanya hiyo, tukachukua maiti na tukaweka kwa
Mkachukua hii maiti na pastor hajafika na hata ibada haijafanywa.
alipo walikuwa wanateremka wakiimba, walipata tumerudisha mwili kwa mchanga.
We.
Sasa hiyo ni kitu baya.
We.
Hiyo sasa ndio ile kitu baya sana yenye tulifanya. Na mimi nilikuwa mlevi.
Si watu walishangaa kwa hiyo kijiji.
Mimi hapana, bahati mzuri sana sio kitu ambacho ilikuwa na watu wengi. Unajua ni kitu na hao watu wengi wenye walifanya hivi, area hiyo hata haikuonekana kama ni kitu kubwa sana, lakini kwa wachungaji na wahubiri ilileta shida sana.
Aha, aha, aha. Ah, okay. Aha.
Maana huwezi enda kuchukua
You're not supposed to.
na tena hiyo kisheria ni mbaya.
Yeah.
So baadaye nilitoka huko. Nakumbuka nikienda kwa mtu ambaye nilifanyia kazi kukata hiyo story, nikaja sasa Nairobi tena.
Yeah. You came back to Nairobi again.
Yes. Nilipokuja sasa Nairobi tena, unajua nimezoea ile kitu. Watu walianza kuniita daktari. Daktari. Maana sasa hata nitaanza kuburuka ile kitu sasa dawa. Ninauza pale hali sasa nilikuwa. So nilienda sasa mbali baya kwa kapale pale kwa kiosk.
Tule tu vioski tule. Isili huko. Ndio.
Hapo ndipo nimeweka. Nikawa mbaya zaidi. Nikaanza sasa nikikosa pesa, mtu akipita hapo ana bahati, pakasemekana ni pabaya. Mimi sina shida na pahali na hapo Isili, maana palisemekana hapo Pumwani hapakuangi pazuri.
Aha.
So mimi sio, hakuna kitu nilifanya, lakini ni pabaya, mtu hakuwa anapitia.
Ni pabaya. Aha.
Lakini nilipo acha hizo mambo pali change pakawa pazuri.
Yeah.
Nimetumia area hiyo, nimetembea bila nguo venye nilizaliwa.
Ah, no.
Area ya Pumwani nimekunywa bangi, nimetembea bila nguo, kabisa, kabisa.
Uchi.
Wewe unasema nini?
Ah.
Wewe wacha nikuambie, hiyo kitu inaambianga mtu hata ako smart. Hata uko smart. Nilitembea siku moja nikiwa bila nguo kutoka hapo.
Uchi guy.
Nilitolewa nguo na sio mara moja, mara kama mbili hivi. Nikiwa bila nguo, nikapanda Mpaka mahali kulikuwa kunaitwa Pumwani, karibu na Tiboroa hapo hivyo.
Oh my.
Mungu amenisaidia
So ulikuwa unaelekea ni kama kuwa mwenda wazimu.
sana sana sana, maana hata watu walikuwa wanacheka. Ni vitu nimefanya mingi hapo, vitu hata siwezi kumbuka zingine, lakini tunashukuru Mungu, maana kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Pastor Karoga.
So hey, hey. Yeah.
Huyo mjamaa ndiye alikuwa ananikuja ananipatia maziwa mara mingi sana, sikujua ni ya nini, anatoa kwa duka pahali alikuwa anafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyo mtu ndiye alinionyesha upendo zaidi, alinipenda nikiwa mchafu. Yeye ndiye alinileta katika ufalme. Alikuwa ananikumbusha venye nilikuwa ninaomba, sasa ananikumbusha hizo vitu nikiwa hapa.
Yeah. Yeah.
Si wokovu ule wa mtoto ni vizuri sana, hata wakati mtu ameokoka akiwa mtoto, akikuwa mkubwa anafaa hata kurudiwa, anaambiwa rudia ombi la toba, ndio isiwe ni wokovu tu wa utoto, aokoke akiwa amemaanisha.
Yeah. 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 Yeah.
Nilipo sasa, baada ya kukaa na huyu kijana alikuwa anaitwa Pastor Karuga, saa zingine ananiita kwake kwa duka kunywa maziwa, kula mkate hivyo.
Yeah. Yeah.
Kumbe yeye juu na yeye alikuwa mtu wa hii kutumia hii kitu, alikuwa anaona imezidi sana, ananipea maziwa, nafikiri sasa ndio ni ninafikiri, kumbe ndio ni ikue chini kui sasa neutralize ile kitu.
Aha.
Baadaye aliniombea.
Kuna wakati ulionitajia there was even a time ulikimbizwa na some
Kupigwa na kama mwizi. Mimi mob justice nimepigwa mara si moja, nimepigwa sana Eastleigh. Na mimi ni mtu ambaye hiyo maisha ya jela nime experience. Kuna wakati nilikuwa ninanyonga watu kwa seli. Sisi ndio tulibatiza pesa kisu. Pesa inaitangwa kahio.
Aha, kahio.
Kahio ni kisu. Tulikuwa tunaambia watu paka Mkoji nikiwa nimeshikwa, tulianza na kusema tunaangalia mtu kisu asitudunge. Na kumbe ni pesa tunamuimbia. Na mimi nilikuwa kanakaa kwa mlango. Ukiingia nakaa kwa mlango ndio nikuangalie kama uko na kisu, lakini sio kisu, ni pesa.
Yeah. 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 Ni pesa.
Kama uko na pesa kabla uingie hapa karibu na, ukiwa hapa tu karibu na mlango, mimi nilikuwa mahali watu hutolea viatu, nilikuwa ninakaa hapo. Ndio ukitoa tu kiatu kabla utoe pesa upeane kwa afisa, ninatoa, ninakuwa nimeingiza pesa, maana niko ndani, nitapelekwa wapi?
Yeah. You don't care.
Yes.
So ulikuwa umeamua tu whatever will happen with me.
Na nilikuwa ninapenda kushikwa. Unajua nilikuwa mimi napenda seli kuliko huko nje. Nilikuwa nimependa huko, maana huko nitakula.
Aha.
Tulikuwa tunakula ugali ya sukuma, sukuma zimekatakatwa bio bio hivi kama panga, lakini tulipenda hiyo.
Yeah, yeah, yeah. Kwa sababu kule nje unalala nje kwa baridi, hauko guaranteed ya kwamba utapata chakula.
Hakuna, yes, yes.
So ulikuwa unaonelea ni heri ufanye kitu ushikwe.
Ukishikwa ni sawa.
Na hakuna siku labda ulipatana na watu wakakupiga karibu wanakuua?
Nimepigwa mara kadhaa bwana, nimepigwa ni Eastleigh. Kuna wakati nilikutana na Masai ni baada ya kuchapwa nikaenda garage ilikuwa inaitwa Gathanga, nikikimbilia huko, watu wanajua huko ni wapi.
Sasa hiyo umekimbizwa?
Na
Yeah.
nikapatwa na Wamasai, sijui walikuwa wanalinda huko.
Aha.
Hii kitu inasumbua sana, hii mtu inasumbua, leta sisi naua. Hii kitu tunamaliza. Nakwambia nilitandikwa.
Guy.
Nilitandikwa, nilikuwa naenda hivi. Ninakumbukanga hiyo ndio ile vita ninakumbuka.
Oh my God.
Vita ingine nilipigiwa pahali kunaitwa garage.
Aha, aha, aha.
Eastleigh garage hapo kando. Niliraruliwa nguo zote hapo mchana, na pia hapo nilipatembea bila nguo, bila nguo tu.
Oh my.
Nikatembea paka sasa hapo kwa Tiboroa nikiwa bila.
When this man of God prayed for you, kwa sababu naamini ni Mungu alimtuma kwako, akakuombea and ukaanza kuona mwangaza and you started changing your ways. Watu wale ambao labda in the cause of vituko vituko na uhalifu hapa kule ambao walikuwa na kuona wataamini about now the Njeru ambaye amebadilika?
Hapana. Hata hawakuamini, hata hawakuamini ni mimi. Hata walikuwa wanani, unajua nilikuwa ninajulikana kama Wakanyamu all over Eastleigh, majengo juu ya kutumia chang'aa.
Yeah.
So kila mahali hata nikienda nibishe, juu chang'aa ilikuwa inauzwa kama kumefungwa. Nilikuwa nabisha hivi. Unauliza ni nani? Nasema ni Wakanyamu. Hata kama niko na watu wengi, nikisema Wakanyamu mtafunguliwa. Juu mimi jina langu linajulikana. Kwa hizo Wakanyamu ndio nimefika.
Hey. Yeah.
So wale watu wote marafiki zangu hawakuamini nimeokoka, hawakuamini. Wote walikuwa wananisema Wakanyamu, hapana, hawezi, hawezi.
Never.
So mimi ni Mungu ameniwezesha.
Yes.
Nilipoombewa sasa nikaacha hiyo. Kitu kimoja kenye nilifundishwa, nilirudishwa nikafundishwa na kumbukanga ni fasting. Nilipookoka nilirudishwa sasa kwa ile fasting ya nyumbani. Kwa sasa hapo ndipo sasa nimeanza kujua fasting ya sasa muda mrefu kuliko ile sasa siku mbili zenye tulikuwa tunafunga. Sasa jamaa akanionyesha ile fasting sasa ya kwenda siku mingi. Sasa hiyo ndio iliniua. Unaona sasa ile kukufa, kusulubiwa pamoja na Kristo.
Ikaua huyu mtu wa kale huyu.
Yes. Huyo sasa ndiye alinifanyisha kazi. Akanionyesha sasa fasting ya siku mingi. Nikaanza kufunga siku zaidi sasa ya 7. Ndio nilianza kukufa sasa.
Oh my God. And your life transformed.
Mara moja kwa haraka sana, maana nilichukia dhambi. Dhambi nilichukia, ile kukinai. Ile unasikia sasa hata ukiambiwa sasa ukafanye dhambi yoyote, sigara, nini hizo vitu zote, nikasikia hakuna kitu nataka.
Na uimbaji utakutoka wapi?
Uimbaji sasa ni kitu ambacho nilipenda kwa sababu ya huyu tu jamaa. Maana kitu moja ambacho nilifanya, nilitamani kumwimbia siku yake ya harusi. Nitampatia nini? Nikaanza kutengeneza nyimbo za harusi. Baadaye kuna mchungaji mwenye huwa ninaimbia, muhujia wajiraga. Yaani kuna mchungaji alikuwa ananiambia.
Alikuwa ananiambia, yes.
Huyo mchungaji alianza kuniambia, na wewe unaweza kuwa mwimbaji. Akaanza kunitabiria, you can sing. So tukienda mahali nilikuwa ninaongoza sifa. Tena ninakumbukanga nikiwa mdogo, kuna watoto, nikiwa mtoto kuna walimu wa Sunday school walikuwa wananiambia, huyu mtoto atakuja kuwa mwimbaji.
Kwa hivyo that gift was in you.
Yes, it was in
hata wakati unafanya hivi vituko vyote.
Yes.
Na sasa wakati ambapo ulimkubali Kristo sasa na ukaamua, that is when now hiyo potential ikakuwa released.
Yes, lakini hata wakisema walimu wa Sunday school sina haja, maana hiyo ni kitu sijui kwetu. Sasa hata nashindwa ya nini? Lakini baadaye wakati sasa saa hizi wakati naambiwa nikiwa mkubwa ndio hukumbuka yale maneno ya walimu wa Sunday school. Na ndio maana unaona mwalimu wa Sunday school kile anaongeanga, anaongeresha mtoto, anakiumba saa hizo. Hata mtoto yeyote kenye anaongereshwa, ni vizuri sana hata kuongeresha mtoto, utakuwa hiki, utakuwa, inafanyika.
Kwa sababu ni kuweka unaweka msingi.
Yes, maana hicho sasa ndicho kilitokana na mimi.
I tell you.
Nasema sio bure kuomba. Sio bure, huwezi kumwamini Mungu iwe bure. Ukimgoja Mungu, ukimwamini Mungu, haitakuwa bure.
Amen.
Maana saa hizi kile mimi nimefanyika saa hizi, siwezi wekelea mimi, nafikiri nikiacha Mungu siwezi wekelea chakula kwa meza. Mimi nakula Mungu. Mimi nimejifunza sana. Mimi ni mtu ambaye nimesoma vitabu vya Apostle John Kimani William. Na nimeiga venye maisha yake sana. Juu ninaona ni maombi. Unaona kile ambacho, maana kuna story yeye husimulia ya kwao, na mimi naona ni kama anaongea mambo ya kwetu.
Zinaenda kufanana.
Venye sasa mimi kenye mimi nimekuwa, mimi naona sasa ni venye nilikuwa ndani sana kiuovu.
I tell you.
Lakini katika maisha ya umaskini naona kama yeye alibadilishwa na maombi. Kwa nini mimi nisibadilishwe?
And for sure prayers have worked. Mpaka umefika na mahali Mungu amekupea na biashara.
Biashara zangu Kamukunji nafanya kule Kamukunji. Na yote imezaliwa kwa maombi. Yaani mimi hata hakuna kitu niko nacho kwingine, Ni maombi.
ambacho imekuja kwa ujanja ujanja.
Nikiomba hata watu wananitazama wa Kamukunji, wenye wako na biashara Kamukunji wanajua kwa kweli ni kuomba.
Hallelujah.
Hata wakati nina drive, it is only by prayers.
It is only by prayer.
Sio kitu kingine. Maana kuna wakati ndio nipeleke gari mimi sikukusanya pesa.
No.
Ati ndio ninunue gari. Hapana. Niliomba. Nakumbuka nilikuwa 21 days fast. Mtu mmoja akanipigia simu akaniambia kuna venye nimesikia msukumo uanze kupeleka gari.
Hallelujah.
Mimi kila kitu.
Na ikakuja tu.
Mambo mingi sana yangu yamefanyika kimaombi.
Mwathani.
Mimi nataka nikushauri tu kidogo, nikwambie unaweza kuwa unafunga Mungu mikono asikubariki. Kwa hivyo badala ya kumfunga Mungu mikono, usimfunge kama mimi, mfungue.
Wacha mikono ya Bwana ikubariki wewe. Safari yako ianzishe leo ya kuinuliwa.
Amen.
Kuliko ugojee tu. Njoo kwake Yesu kungali mapema.
Hallelujah.
Uanze kutembea na sisi, uende kwa hatima yako.
Yes.
Wakati unaishi katika hiyo mambo, huwa unanyonga hatima yako kubwa. Unafunga Mungu mikono, unamzuia kukubariki. Kwa nini uendelee hivyo? Si uje kwa Yesu na utapata anga. Maandiko inasema utele mwingi, uingie katika utele wako.
Amen.
God bless you.
Amen. Woo! May the Almighty God bless you as well.
Amen.
I mean, that's a story for those 2 weeks. Mambo ambayo umeweza kuyapitia, and you know someone hata akikuangalia hivi cannot believe ya kwamba huyu Njeru ambaye anazungumza hapa, mtumishi wa Mungu, ndiye Njeru aliyekuwa katika yale mambo, kwa sababu ni Mungu ambaye alikuja na akageuza hiyo historia ikabaki kuwa historia. And today you are a totally different person because ulikubali kujialign na mapenzi ya Mungu. Thank you so much. Wow.
So kuna mtu ambaye angependa kunifikia ama kutembea kule kwangu kwa biashara zangu kule Kamukunji.
Oh, please. It's okay. All right.
Mimi nauzanga male male, vitu za male male, toys, na huwa ninasaidia hata watu kuanzisha hiyo tu biashara kidogo kidogo. Na namba yangu ya simu ni 0725 322 726.
07
0725 322 726.
Okay.
Siku ingine nitakwambia hiyo biashara ilizaliwa kwa maombi yake.
Oh please. Hiyo siku nitakuita live kwa MBCI TV na kipindi cha Raushwa, tutaifanya live.
Yes. Live.
Okay?
Yes.
Ndivyo watu wajua kwamba kuna biashara ambazo huzaliwa kwa maombi.
Kimaombi. Yeah.
Thank you so much.
Asante.
Oh, Mungu anaweza kukubadilisha, sisemi zaidi. Na kubaliana naye ya kwamba ukijialign na mapenzi ya Mungu and you just submit to his will, let me tell you, God is going to change you and is going to change your life kabisa, and all this yatakufanya ukaweze kufanyika kile ambacho Mungu alikuwa amekupangia. Kamiti is my name katika makala haya Uhalisia. Hadi next Sunday, bye bye.